Yake ni 4, simama, mstari wake ni wa 6. Maandiko matakatifu yanatuambia tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen.
Amina.
Sikiliza, watu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Si kwamba watu wanaangamizwa kwa kukosa pesa. Watu wengi wana pesa, watu wengi wana hela. Watu wanaangamizwa si kwa sababu wamekosa majumba. Watu wana majumba, watu wanawake na waume. Lakini nini kinaangamiza watu? Ni kwa sababu hawana maarifa. Maarifa ni kitu cha muhimu sana, na shetani anajua na hataki watu wapate maarifa, hataki watu wajifunze ili waangamizwe, anataka watu wapotezwe. Ndio maana watu wengi sana maisha yao, ndoa zao, familia zao zimeharibika. Kwa nini? Kwa sababu hawana nini? Hawana maarifa. Kwa wanajikuta wamefungwa. Mtu mpaka anakuja kupata ufahamu anajikuta amefungwa. Shetani ni mharibifu, mwizi aji ili achinje, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Shetani anaanza kufunga watu wangali watoto wadogo, anaanza kufunga watu wangali bado hawajakuwa na utambuzi. Ili wanapokuja kufika kwenye utambuzi wanakuwa wameshafungwa, wanakuwa wameshatekwa, wameshamilikiwa na nguvu za giza. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 5. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 12. Tusomee mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 12. Tusomee wewe unayesoma Biblia. Tusomee unayesoma Biblia kwa jina la Yesu. Hebu tusomee hapo. Biblia inasemaje? Cameraman. Wewe ukafanya shughuli zote peke yako. Kitabu cha Isaya sura ya 5:12. Mlike anayesoma Biblia. Ndugu, mlike anayesoma Biblia. Mtumishi, mbona fungua taratibu sana? Soma mtumishi wa Bwana.
Isaya 5:12. Na kinubi na zeze na matari na virimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao.
ndio Ndio.
Lakini hawaangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake.
Ndio. Endelea mstari unaofuata.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo, angalia hawa watu wako bize kwenye pombe, wako bize kwenye anasa, wako bize kwenye mambo ya dunia. Sasa kwa sababu hiyo, kutokana kwamba watu wako bize na maisha yao, wako bize na familia zao, kwa sababu hiyo,
watu wangu,
watu wa Mungu
wamechukuliwa mateka,
wametekwa na nguvu za giza, zimewateka
kwa kukosa
maarifa Wametekwa na nguvu za giza kwa sababu hawana maarifa.
na maarifa. Na watu wao,
na watu wao ambao ni viongozi, wachungaji, wainjilisti, mitume. Wachungaji mnisikilize. Na watu wao
wenye cheo
ambao ndio hao wachungaji Wana njaa.
wana njaa.
Maana yake nini? Hawana neno. Anaposema wana njaa, watu wao wana njaa, hawana neno. Na Biblia inasema yeyote mwenye kiu naje kwangu anywe. Na Biblia inasema pia, inasema kwamba yeyote, anasema Yesu, anasema mimi ndimi mkate, mimi ndimi chakula cha uzima, mtu akinila mimi hataona njaa milele. Yesu ni chakula. Kwa hiyo mtu yeyote aliye na njaa hana Yesu. Ukimla Yesu njaa yako inakata. Sasa wenye cheo wana njaa, hawana neno.
Na wengi wao,
na wengi wao, yani washirika wao,
waona kiu sana,
wana kiu, hawana Roho Mtakatifu. Kiu, ishia hapo mtumishi wa Bwana. Na wengi wao wana kiu sana. Sikiliza, wenye cheo wana njaa, alafu wenye kiu, wengi wao wana kiu. Yaani viongozi, wachungaji hawana neno, Washirika nao hawana Roho Mtakatifu. Sikiza hilo kanisa lilokufa. Kanisa limekosa neno. Alafu kanisa likikosa neno halina Roho Mtakatifu. Likikosa Roho Mtakatifu linaingia kwenye vifungo. Kwa hiyo linaendesha kimwili. Kwa hiyo linaendesha kimwili. Kwa ndio maana watu wengi wamefungwa. Watu wengi sana wamefungwa, wako kifungoni, wako kwenye mateka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mic ya speaker hii iko wapi? Hii ya mwanzo hii. Hii nadhani ya cheap ina pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza anachokisema Bwana. Watu wengi wamefungwa. Kwa nini watu wengi wamefungwa? Kwa sababu hawana maarifa. Chukua hii. Chukua hii mtumishi wa Bwana. Kwa sababu hawana maarifa. Na maarifa hayo wanayapata wapi wakati viongozi wao hawana neno? Hawana maarifa. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani. Lakini pia kwa kuwa umesahau sheria ya Bwana, Mungu naye atasahau watoto wako. Naongea na watu hapa. Bwana apewe sifa. Sasa acha nikuulize, unajua kwa nini watu wengi leo, kwa nini watu wengi wanaomba? Watu wengi wanaomba kabisa, lakini mambo hayabadiliki. Watu wanakemea mapepo lakini bado anarudi. Wanakemea vifungo lakini bado vipo. Unakuta mtu anakemea majini ya ndotoni lakini anarudi. Mtu anakemea baadhi ya tabia fulani lakini inaendelea. Mtu anakemea kitu fulani anakuambia mtumishi, hili jambo nimeomba sana lakini mbona halitoki? Mtumishi mmoja akanipigia simu akasema, mtumishi wa Bwana, nimeomba mambo mengi lakini hili jambo kila napoliombea lakini bado linarudi. Naendelea kula vyakula ndotoni. Nimeomba. Sikiza vifungo vya kiroho. Tunapofungua, tunapoomba, tunapowaambia watu wametekwa, wamemilikiwa kwa sababu hawana maarifa. Watu wengi wanasali, wanakula vyakula ndotoni. Watu wengi wanasali, wanazini ndotoni. Watu wengi wanasali lakini wanaogelea kwenye mito, kwenye bahari. Ndoto wamelala, wanajikuta wanaogelea. Wamelala, wanajikuta wanakula vyakula. Sasa mtumishi mmoja alipopata maarifa kwamba kula vyakula ndotoni sio jambo la Mungu, ni jambo la kipepo. Akasema nimeomba wanawake wa kipepo hawapo, siwoti kabisa, na wanaume wa kipepo hawapo, siwoti ninazini. Ila sasa kuna kifungo kimoja kimebaki, ninaomba sana lakini ninajikuta bado ninaendelea kula vyakula ndotoni. Nikamwambia mtumishi, nisikilize, watu wengi sana wanaomba, hata hapa wanaweza kawepo, wanaomba sana na wanasema mtumishi, tumeomba. Wengine hawaombi kwa sababu hawana maarifa, na wengine wanaomba lakini wanakosa maarifa. Sikiliza, askari wanaoenda jeshini, wanaoenda vitani, wakaanza kupambana na adui kinyume na mwelekeo, watapigwa. Mkielekea mashariki alafu jeshi liko magharibi, litawashambulia kwa nyuma na mtapigwa. Kwa unapotupa risasi bila kujua uelekeo unaopeleka, maana yake nini? Utaishia kujichosha na kujilisha upepo. Mwisho wa siku wewe ndio utakuwa loser, wewe ndio utapigwa. Sasa acha nikwambie, ni watu wengi sana wanaomba na wanakemea na wengine wanafunga, lakini mambo bado yanaendelea kuwa vile vile. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni kwa nini haya yanatokea? Moja, nisikilize, moja ni kumbukumbu iliyoko kwenye damu yako. Namba moja ni kumbukumbu iliyoko kwenye damu yako. That is number one. Kumbukumbu iliyoko kwenye damu yako. Haleluya kanisa. Mnisikilize. Watu wengi sana wamekosa elimu ya ufunguzi na kukombolewa. Watu wengi sana hawana maarifa. Jambo la pili ni kumbukumbu iliyoko kwenye seli yako, kwenye seli zako. Kumbukumbu iliyoko kwenye seli zako. Lakini jambo la tatu ni kumbukumbu iliyoko kwenye muunganiko wa damu yako. Wazungu wanasema bloodline. Bloodline. Vizazi na vizazi, mababu, mababu, mababu mpaka wewe. Hiyo tunasema a bloodline. Kumbukumbu iliyoko kwenye damu ya ukoo wako, ya familia yako. Naongea na watu.
Amen.
Naomba nisikize vizuri ndugu yangu. Sikize vizuri sana. Vizuri mno. Namba 4. Ukiwa viunoni mwa wahenga wako. Naposema wahenga mnawafahamu? Wahenga mnawafahamu? Kanisa limepoa sana.
Amen.
Kanisa limepoa mno. Kanisa limepoa sana. Wahenga unawafahamu?
Ndio. Samahani askofu.
Ndio.
Pointi ya kwanza umesema kumbukumbu iliyopo kwenye damu yako.
Yes.
Na pointi namba 3 inasema
kumbukumbu iliyopo kwenye muunganiko wa damu yako, yani bloodline. Chain. Chain ya damu. Kuna damu yako wewe
Naam.
na kuna damu ya baba, baba yake na baba, na baba yake na baba yake na baba yako. Hiyo damu hiyo unayo wewe na unayo ya kwako. Hapo umenipata? Kanisa, mnanielewa?
Amen.
Mko kimya sana yani.
Na namba 4 kumbukumbu ya
mnanisikilizia? Hiyo Kiswahili nimekielewa. Ay. Namba 4 nimesema ukiwa viunoni mwa wahenga wako, yani ukiwa viunoni mwa wazazi wako ulishiriki dhambi fulani. Ukiwa viunoni mwa wazazi ulishiriki dhambi fulani. Ndio maana ukisoma Waebrania, Mungu anasema hata huyu Lawi anayepokea fungu la 10 leo akiwa viunoni mwa Ibrahimu alitoa fungu la nini? La 10. Unajua Lawi amekuja kuzaliwa miaka imepita mingi sana. Ibrahimu alishakufa muda mrefu. Biblia inasema huyu Lawi, kabila la Lawi ni makuhani waliokuwa wanapokea fungu la 10. Kama mnavyoona wachungaji leo wanapokea fungu la 10. Anasema hivi, huyu Lawi anayepokea fungu la 10 leo, hata yeye alitoa fungu la 10 akiwa viunoni mwa nani? Mwa Ibrahimu. Jiulize, Ibrahimu alishakufa miaka mingi sana. Kumbe sasa wakati Ibrahimu anatembea, alikuwa anatembea na sisi viunoni, anatembea na wewe kiunoni. Yaani anatembea na wewe. Yaani uko ndani yake. Hujanielewa?
Askofu, Kweli nakushukuru Bwana kwenye eneo la kumbukumbu iliyopo kwenye muunganiko wa damu.
Ndio. Ndio.
Nimejaribu kuangalia kwamba kuna laana.
Ndio.
Kwa mfano kwenye familia yetu.
Kwenye familia yetu.
Kuna jambo lilikuwa linatembea, kwa mfano unakuta babu wa babu yule alikuwaga mganga.
ndio Ndio.
Inaenda inaichipua.
Sasa hiyo utaisema mwishoni.
Asante sana.
Ndio tunakoelekea.
Amina, amina.
Umeanza kunipata. Yaani wewe unaanza kunasa mawimbi ya mbele sana. Wakati kuna mtu nataka ninywe kutoka darasa la kwanza nimpeke form 4 leo na awe mshindi. Ndio lengo langu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kuna mtu hapa anaenda kupona. Kwa sababu kuna vita anateseka, anapambana, anatamani kuvishinda, inashindikana. Kwa sababu ya muunganiko wa damu. Kwa sababu akiwa viunoni, yani akiwa viunoni mwake mwa wazazi, kuna mambo aliyafanya.
Ndio.
Sasa yeye anapambana kwa akili yake, anashindwa namna gani atoke. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Kanisa, mnanielewa?
Amen.
Sasa nisikilize. Unakuta mtu anaita moto, hata waombaji wanaomba moto, moto, ninakungoa, ninakunguza. Unapoteza muda. Hivyo vitu having'olewi kiasi hicho wala haviunguzwi kwa namna kama hiyo. Unanielewa mpendwa?
Amen.
Hiyo inakuwa imesajiliwa kwenye damu, haiunguzwagi kwa staili hiyo. Kwa sababu kwenye kumbukumbu yake, kwenye seli zake ipo. Yaani ni sawa na kwamba yani unataka kumtenganishe, unataka utenganishe mwili wa mtu. Yani sijui nisemaje, okay. Yani niseme ni sawa na ndoa halali ambayo watu wameifungisha. Alafu wewe unataka ukawatenganishe. Hawatakuelewa kwa sababu ile ni ndoa halali. Okay, niongee hivi. Yaani pepo liko ndani yako, liko kwenye damu, lina uhalali wa kuishi na wewe. Alafu mtu anakuambia toka wewe pepo na kung'oa pepo, linakushangaa, linakwambia huyu na mimi, mimi ni sehemu yake na yeye ni sehemu yangu. Yaani huyu na mimi ni sawa na mapacha. Yaani wewe unapoteza muda. Ndio maana kuna wakati nilikuwa namfanyia mtu mmoja maombi. Wakati namfanyia maombi, mapepo akasema huyu tumekabidhiwa, ni wa kwetu. Yaani wewe wanakemea pepo, hawajui kwamba wewe na pepo yani mlishakabidhiwa. Uzao wako wamekabidhi kwamba hawa watu sisi na wao ni kitu hiki kimoja. Naongea na watakatifu wa Bwana.
Amen.
Naongea na watu wapendwa.
Amen.
Nashukuru kama mnanielewa. Sasa watu hawajui. Okay, turudi hapo. Njoo kwa Daudi. Alafu nakupa mfano namna gani ufanye. Nakupa mfano. Tunataka tuangalie mifano kwenye Biblia, alafu tutakuja tunafanyaje. Njoo tumwangalie Daudi. Daudi Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, wasomaji wa Biblia mnaosoma haraka haraka. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili 12. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sasa
Kwanza
kama unaweza ukaisoma haraka haraka.
Mstari wa kwanza mpaka 14. Mstari wa kwanza mpaka 14.
Amen. Hii ni mwangu natoka wapi?
Hiyo hiyo.
Hii. Hii.
Hiyo hiyo.
Hii. Hamna, nimeizima.
Ni ile kule.
Mic zimeni nyingine, mic zingine kama mmewasha mzime. Samueli, zimeni mic zingine.
Samueli wa pili.
Hiyo mic imezimwa. Hii. Ina mwangi sana. Endelea.
Samueli wa pili sura ya 12 na mstari wa kwanza.
Sogea hapa mtumishi.
Mngezima zinazo mwangu, yani sitaki mwangu hapa mbele. Ehe.
Inasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani
Ndio. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi,
aende kwa Daudi, naye akamwendea, akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja
naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Endelea kusoma.
Katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri,
Ndio.
wa pili maskini.
Ndio.
Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake.
Ndio. Ndio. Yes.
Akawa kwake kama binti.
Yes.
Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule.
Ndio.
Akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli.
Yes.
Nikakuokoa na mkono wa Sauli. Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli.
Weke hapo watu. Taendelea kwa muda wako wengine. Okay, hichi ni kisa cha Daudi. Kisa hiki cha Daudi kinatufundisha mengi, lakini hatutaeleza mengi. Daudi alikuwa mfalme. Wakati majeshi yameenda vitani, alibaki. Hiyo ndo hasara ya kutojishughulisha na kitu chochote. Wenzako wanapoenda vitani, wanapoenda kazini, wanapoenda kwa maombi, wewe unabaki, shetani atakutumia. Ndio maana wazungu wanasema an empty vessels is the workshop of the devil. Chombo chochote ambacho kiko loose huwa kinatumiwa na shetani. Sasa Daudi akiwa nyumbani kwake, wageni walimtembelea. Sikiliza, wageni walipomtembelea, alipomwona mke wa Uria, wageni wakamtembelea. Naposema wageni, watu wazima mnanielewa.
Amen.
Akaagiza yule mwanamke ni wa nani yule, kwa sababu ametembelewa na wageni. Wa nani yule? Akamwambia wa Uria. Asema sawa, kamwite. Wakamwita yule mwanamke. Kachinja kakondoo kadogo, kakondoo kamoja, kajamaa mmoja maskini. Ili hali Daudi Ana kondoo wengi wa kumchinjia, wa kuchinja kwa ajili ya wageni wake. Sasa wale wageni wakala kakondoo kadogo kamoja ka mtu mmoja anaitwa Uria. Sasa Daudi alivyoona kwamba ameshaua kabisa, amemaliza, akasema hapa nitapona wapi? Sasa hapa aibu nitaificha wapi? Akasema kamuiteni Uria. Mchungaji, unanielewa? Akasema kaniitieni Uria sasa, maana aibu sina pa kuificha sasa, maana nimeshachinja kondoo nimemaliza, sina pa kuificha hii aibu. Sasa nitengeneze mchoro. Kamuiteni Uria. Uria akija hapa mlazimisha akalale nyumbani kwake, ili angalau na yeye achinje kondoo, ili ionekane kwamba mimi sijasababisha, ni mume wake mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule jamaa alikuwa mtii. Uria alikuwa mtii kwa bwana wake, yaani anamheshimu bwana wake, anasema bwana wangu. Yaani sikiliza, can you imagine una rafiki yako anayekuheshimu kama kiongozi wake, anakutii, alafu by the way ukutane na huyo mtu amelala na mke wako. Haielezeki. Ndio ujue madhara ya kutoshughulika na vitu vilivyopo kwenye damu. Daudi akapambana kumlazimisha Uria alale na yule mwanamke. Uria akasema siwezi nikaendelea kulala na mwanamke nyumbani kwangu, ili hali majeshi ya Bwana yako vitani, siwezi nikakubali, nitalala hapa. Daudi, nitalala hapa. Uria akasema, mfalme akasema mleteni pombe anywe mvinyo na nini ili achanganikiwe, akili weuke, kalale kwake, akalale na mke wake. Yule jamaa pamoja na kunywa pombe, Daudi akalala, akafikiri jamaa limeenda nyumbani kwake, limelala nje. Akamwambia mfalme, hakulala huyu jamaa, amelala hapa. Namna anavyomtii bwana wake, anamheshimu. Akasema siwezi nikaenda kustarehe na mke wangu, afu majeshi yako kule anapigania taifa la Israeli. Hebu sikiza huo moyo. Hati jamaa ameungamanika moyo na mfalme na kiongozi wake na kuhani wa Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi akasema isiwe noma, hii aibu naificha wapi? Ikijulikana huyu itakuwaje mimi? Itajulikana itakuwaje? Hebu subiri. Akaandika barua akampa huyu Uria, peleka kwa kiongozi wa kikosi ukampe hiyo barua. Ile barua ndani yake jamaa mbeba kifo, ndani yake imeandikwa mweke mbele apigwe huyu afe. Akaandika ile barua jamaa alivyo mwaminifu bila kufungua, kapeka kwa mkuu wa majeshi, kampa. Alivyompa na kweli jamaa akamua. Jamaa alivyomuua, Mungu anaona kila kitu. Mungu anaona. Kamtuma mjumbe wake. Mjumbe wake ndo akaanza hiyo historia, anazunguka zunguka, palikuwa na nini na mgeni kama mlivyosikia. Daudi akasema hakika hakuwa na huruma, inampasa kufa. Kumbe ni yeye. Na nielewa watumishi wa Bwana?
Amen.
Kumbe ni yeye. Anamwambia wewe ulikuwa na uwezo wa kuchukua mke yote unayemtaka, alafu na wake wengi. Unaendaje kuchukua mke wa mtu alafu by the way unamuua na mume wake? Daudi akasema, oh, Mungu wangu. Sikiliza, hautakufa. Ila Mungu ameacha hayo mabaya kwenye nyumba yako. Si unanielewa eh? Mnanielewa watumishi wa Bwana?
Ndio.
Yale mambo Biblia inasema yule Nathani akamwambia Daudi, wake zako nao watachukuliwa mchana kweupe mbele ya macho ya Israeli, wakiona hivi, hili tendo ulilofanya hili halitaondoka nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesamehewa, utakufa. Sikiliza, kuna mambo ambayo uliyafanya wewe haujafa, hajaondoka kwenye damu, yanaenda paka kwa mtoto, yanaenda paka kwa mjukuu. Yaani kuna mambo alifanya mama, alifanya baba, alifanya babu. Ni kweli hakufa kwa sababu hiyo kosa, lakini hayo mambo yametembea mpaka wewe anakupata. Kuna watu leo wanapambana na uzinzi. Yaani jamani, mtoto wangu mzinzi, kumbe hujajua wazazi, yani babu zako, baba zako, yani mitala ndio ilikuwa kawaida, ndoa za mitala wanaoa wanavyotaka. Yani leo unapambana, mwanangu anisikilizi nini na nini, kumbe hujui kwamba huyo mtu chimbuko lenu uzinzi ndio kawaida. Hivi naongea na watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa? Lakini
Amen.
nisikilize. Daudi baada ya kuanza kuambiwa hayo, Daudi alianza kumlilia Mungu. Wengi mnaijua hiyo Zaburi ya 51. Daudi akalia, lakini moja kati ya mstari anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sikiliza, Acha kumwangalia bibi, anamleta mchungaji. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Anaeleza kwamba mimi nimechukua mimba, yani nimechukua mimba nina makosa. Unaona kitoto kidogo kiko ndani ya mimba, alafu kina dhambi. Ndio maana nasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Nimechukua mimi mimba kungali dhambi, ningali nina dhambi. Toka tumboni mwa mama yangu nina dhambi, nimekosa, ni mzinzi. Sikiliza. Ukisoma Samueli wa pili 13 utaangalia habari za jamaa mmoja anaitwa Amnoni. Sikiliza hiyo dhambi sasa inaanza kutembea. Nakupa hiyo dhambi inaanza kutembea kwenye nyumba ya nani? Ya Daudi. Jamaa anaitwa Amnoni. Katembelewa na wageni. Tena wageni waliotembelewa kwa dada yake. Baba mmoja. Huyo dada yake anaitwa Tamari. Uone namna ambavyo alichokuwa anasimulia huyu kwamba nilikuwa nalala na wanawake watano kwa siku. Mchungaji anasema, kwani walikuwa wazuri? Wazuri wapi? Hakuna cha uzuri. Ukishakuwa na hilo pepo, hakuna cha mwanamke mzuri au ikoje. Unalala naye tu, watu wanalala mpaka na vichaa. Yaani bora ile pepo litimize tu shauku yake ya kukutesa, kwa sababu ni mateso. Kwa unakuta mtu analala na wanaume hata yeye mwenyewe hapendi. Unajikuta amelala tu, unajikuta amezini na huyu, unajikuta amezini na huyu, hapendi. Unajikuta ameenda kwa mganga, hapendi. Unajikuta ameenda wapi, hapendi. Hebu jiulize, unaenda kwa mganga, anakuvua nguo zako zote, afa na kuchanja na kuchanja. Jamaa mmoja akiona tusimulia, anasema aliendaga kwa mganga, amempeleka mke wake. Kama tusimulia, anasema akasikia mke wake amesema, wewe toka toka, anamwambia mume toka, wanavyokoroma vile waganga. Toka. Mke wake kaingia, akasikia anamwambia vua nguo tukuchanje chale. Jamaa yuko nje. Sasa huwezi ukamkoromea mganga, unaogopa kifo. Kwa sababu wale wana vitisho. Nakwambia utakufa. Usipofanya hivyo utakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Bwana. Tuko pamoja. Waganga wana vitisho. Unajua huyu mtumishi wa Bwana ametoka huko kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo ile nguvu aliyokuwa nayo na ile kauli aliyokuwa nayo naona naitumia mpaka huku. Unajua kwa nini anawaambia watu utakufa wewe? Utakufa kwa nini? Alikuwa anaitumia sana kule. Bwana asifiwe sana. Kwani kuombe huku rekebishe kwenye ulimwengu huu. Kwenye ulimwengu wetu wa roho huu ambao ni ulimwengu wa ufalme usiotikisika, punguza hiyo, utaua watu wengi. Ndio maana nimwambia hata huyu kwamba kuna mtu kamsamehe ulimwengu utapata matatizo. Unajua kwa nini mimi najizuia? Mimi nakwambia nikikutamkia kitu najizuia, kitakupata. Hivi mnanielewa? Najizuia kutotamka. Elisha akiwa njiani, kuna vitoto vilikuwa vinamcheka kwa sababu baba yake amepaa, anaitwa Elia. Pana wewe mwenye upaa, alikuwa na kipaa kama baba yangu hapa, Elisha. Hivi ni kipaa umenyoa nywele? Sasa Elisha alikuwa na kipaa. Tutoto tumekutana. Huyo paa na wewe mwenye kipaa. Paa Elisha kachukia hivi tutoto. Hivi tunatukana, mimi ni paa, mimi mwenye kipaa. Na wewe ni paa. Akasema oho, akatulani tule tutoto. Dubu alikotoka haijulikani, akatula tote. Tutoto tote tukaangamizwa na dubu. Yaani kauli ya mtumishi wa Mungu inaweza ikauisha na ikaua kabisa. Hivi unanielewa? Yaani unaweza ukatamka kitu leo, huyo mtu kikampata. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa uumbaji.
Samahani askofu.
Ndio.
Ninapata huzuni sana. Kwa ujumbe wako wakati unaendelea.
Ndio.
Ni kweli nimetamka pale kabisa kwamba wewe mtoto wewe.
Ndio.
Kuna mtu atakufa hapa. Uzuri uko pale.
Ndio.
Nikiwa nimerudi hapa nimekuachia wale watoto. Nikawa nimefika hapo mlangoni. Roho wa Mungu akasema wakawa wamefika pale. Waambie wao.
Ndio.
Hawatakufa.
Ndio.
Na watakutana na Bwana mbele.
Ndio.
Kwa hiyo unaponiambia hapa manake katika ulimwengu wa giza nilikuwa utakufa na nilikuwa unakufa.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbe ninatakiwa niwe nasema kuwasamehe Na wafungue ufahamu.
Ndio. Na kuwabariki. Ndio.
Na kushukuru umeshanifungua.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ndio lengo langu kama baba yako kukutengeneza mpaka uive.
Asante sana.
Yaani kila kimoja kimoja nitakuwa nakata kamba, sababu wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
Amina, amina.
Huyu ni nabii wa Bwana. Sasa Ameletwa ili niendelee kumshape na kumtengeneza.
Amina.
Ndio maana anatumika na Bwana kuona. Na nampenda ni mnyenyekevu, anapoambiwa anasikiliza. Kuna watu wengine wakiambiwa wanaendelea kula misimamo yao. Mimi nakuacha unaangukia pua. Biblia inasema kwamba aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala atapata nini? Dawa. Mithali 20 ngapi? 28. Mwangalie Mithali 28. Mwe mnasoma Biblia sana na Biblia ikae kwenye akili yenu.
Amina.
Mithali 28. Yaani nini ikiwezekana hata kibaka kikunyang'anya Biblia ghafla unakuwa nayo kichwani. Naongea na watu wa Bwana. Mnasinzia mnaona. Mithali 28 au 29. Angalia 28 au 29. Mstari wa kwanza tu. Mstari wa kwanza tu. Okay, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa kwenye point gani? Okay.
Kizazi cha Amnoni
Yeah. Sasa Elisha alitamka dubu akawala wale watu. Kwa hiyo mimi ni kwa wakati naanza huduma nilikuwa na hiyo kawaida ya kutamka kwamba wewe, yani usipomtii Mungu wewe, na kuambia utapata moja mbili, walikuwa anawapata. Sasa kumbe atakwambia Bwana, umekataa kumtii Mungu, basi kutane na Mungu mwenyewe. Sababu nikikutamkia usipomtii Mungu wewe kwa jambo hili, nakwambia wewe utapatwa majanga wewe. Na kweli anapatwa majanga. Sio, umeelewa? Ndio maana nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaongea naye nikamwambia msamehe yule mtu kwa sababu nilimwambia ukiomba madhabahuni. Yaani unavyomwambia yanakuwa. Sisema ameshakuwa hali fulani, sitaki kusema. Sasa ile hali achilie. Mimi naongea kama mzazi, najua kuzaa. Unajua unapozaa katika roho, kuzaa watu wasimame katika roho ni kazi ngumu sana. Lakini kuna watu unakuta wanaua, wanawatawanya. Mungu siku moja, Yesu namaanisha, alikuwa anatembea na mitume. Sasa Samaria ilikuwa imemkataa Yesu. Samaria wakataa mitume, akasema, Bwana, hebu tuagize moto kama Elia tuangamize hawa. Akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Mwana wa Adamu hakuja kuwa kuziangamiza roho bali kuziokoa. Elia ni kweli alikuwa anaita moto. Elia alikuwa fire. Kati ya mitume, kati ya manabii ambao wameangamiza watu wengi ni Elia. Elia alikuwa ukimwendea akisema mtu wa Mungu, akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke kutoka mbinguni ukuteketeze. Aliwahi kuteketeza watu zaidi ya 100 kwa moto. Si unafahamu? Aliteketeza. Yaani yeye ilikuwa ni fire fire, usimletee mchezo. Anaitwa Elia Mtishbi. Anakutana na Ahabu. Ahabu anamwambia, wewe unayetabisha, anasema wewe na nyumba ya baba ya nani na mke wako ndio mnaotabisha Israeli. Anakutana na mfalme ana kwa ana. Alikuwa ni nabii mmoja aliyekuwa katili kuliko manabii wengine. Yeye alikuwa ni jino kwa jino. Ndio aliyesema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Akatesa watu mpaka watu wakala vitoto vyao. Mnafahamu? Mpaka watu wakaanza kutafuna, yaani unatafuna mtoto wako nyama, chakula, njaa kali, hakuna chakula. Miaka 3.5. Nabii wa Bwana Elia Mtishbi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukatumia mamlaka yako kwa namna yote unayoweza, lakini hakikisha usiziangamize roho za watu. Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho bali kuziokoa. Okay, narudi hapo. Nadhani kuna mtu nilikuwa namlenga hapo, kwa hiyo Bwana ameachia hapo kwa ajili ya mtu fulani. Nasonga mbele. Sasa angalia Amnoni. Amnoni mwana wa Daudi akapata hamu. Naanza kuongea sasa kibinadamu ili mnielewe. Nikiongea kodi za mbinguni kuna watu hawatanielewa. Amnoni akapata hamu ya kufanya mapenzi na dada yake anaitwa Tamari. Sasa alipopata hamu ya kufanya mapenzi na dada yake, kumbuka sasa inatembea kwenye damu. Baba yake alipata hamu ikamlazimu auwe. Kwa nini? Yaani ndani yeye mwenyewe asema mama yangu alichukua mimba hatiani. Hata Daudi kwenye familia yake haelezeki vizuri. Mnasoma Biblia hadi wakati Samuel anaenda alisaulika. Yaani haijulikani huyu ni mtoto wa mama mwingine au anatoka kwenye familia moja. Walisema oh, tumesahau kuna na kingine kumbe, yani.